Hi. Once again, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Almighty and living God for this time is our time, our good time with this book of good news, where Spirit came and teach us and train us about God's will. Welcome once again. Now, we first take a word of prayer before we enter in our point today. Father, thank you for this good time you give us to come together again. We learn about your word. Give us revelation. We entertain the Holy Spirit to be with us and continue teaching. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. So today is another part. We have to check more about the Word of God. Like I say, I'm just a wire which God used me like a vessel to transport only the word and the sound. So let us start today. What? In Matthew 22, 36, 37, that's where we have to start. And Mungu anisaidie sababu sina maneno, sina ujuzi, lakini kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu atanipa maneno nitakayoongea na aongee ndani yangu kuhusu haya. So we enter one by one in the Word of God. In the book of Matthew 22, 36, 37. Akamwambia, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your might. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. This is the first and great commandment. I think that is our headline for today, what we are going to understand. The other day, we hear how our mind, how our brains are interfered by some things. And we understand where is the interference is. It's about communication, about problem solving, about leadership. There is interfering of our brain, about creativity. There is the interfering. But the last point we see, we need the Spirit of God in our mind, in our soul, in our heart. So this is why I start here. Love your God with all your heart, with all your soul, with everything. That's where we have to start. Now we go to the first look. I would like word talk to us continuously without me adding anything, so that the Holy Spirit can help you to interfere with that word and get the true picture, the right picture, which God wants you to take from the word. So Luke 15, 17 to 24, 17 to 24. Let me start and I will be in hurry, na Mungu atatuelekeza. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kuzaazaa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
But when he came to himself, he said, "How many of my father hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger." Remember, hii ni is story of the prodigal son. Hii ni hadithi ya mwana mpotevu. Like when we get ourselves there, we don't know how to approach our God. That is how we look like the prodigal son. Tunafanana na huyo mwana mpotevu wakati tumekosa nafasi na namna ya kumkaribia Mungu. So let me continue with this story from 17. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako." I will arise and go to my father and will say to him, "Father, I have sinned against heaven and before you." 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. And we continue 21. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena." And the son said to him, "Father, I have sinned against heaven and in your sight, and am no longer worthy to be called your son." Lakini 22, lakini baba aliwaambia watumwa wake, "Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni." But the father said to his servant, "Bring out the best robe and put it in on him, and put a ring on his hand and sandal on his feet. Mleteeni, 23, mleteeni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. For this my son was dead and is alive again, he was lost and is found. And they began to be merry. That's our Luke 15, 17 to 24. Let us Luke 15:10. Luke 15:10 and continue connecting that word. Luke 15 verse 10 says, "Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Likewise I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. We continue connecting. We go to the book of Matthew 22, 29. Matthew 22 from 29. Yesu akajibu akawaambia, "Mwapotea kwa kuwa Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Jesus answered and said to them, "You are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God." 30. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. This is another story, but there is a connection with our word today. For in the resurrection, they neither marry nor are given in marriage, but are like angels of God in heaven. Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, "But concerning the resurrection of the dead, have you not read what was spoken to you by God, saying, 'Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo'? Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. I am the God of Abraham and the God of Isaac and the God of Jacob. God is not God of the dead, but of the living. Remember, those people we learned here, they are there because they have faith before God. So that's why they are still alive even today. Na in the spirit. 33. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. And when the multitudes had heard this, they were astonished at his teaching. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wala Masadukayo, walifanya shauri pamoja. But when the Pharisees heard that he had silenced the Sadducees, they gathered together. Mmoja wao mwana sheria akamuuliza akimjaribu. Then one of them, a lawyer, asked him a question testing him and says, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Teacher, which is the greatest commandment in the law? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your mind." Hiyo ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. This is the first and greatest great commandment. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. And the second is like it, you shall love your neighbor as yourself. 40. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. On these two commandments hang all the law and the prophets. Why we get this point for today? God has a grace upon you there. You don't understand how to approach God, but when you decide, you are like a prodigal son. When the one came to the kingdom, there is much joyful before the angels and before Jesus Christ and God Almighty. So come, God is waiting you at the kingdom. God is waiting you at home. Come, accept Jesus, be your personal savior, and take it like you are coming back home. Nothing will come upon you without accepting that you are wrapped with the one who is created you. So njoo, kuja na urudi katika njia za Mungu, na atakutengeneza katika fikra zako, katika moyo wako, Katika nafsi yako. Utamtukuza yeye siku zako ukisaidiwa na Roho Mtakatifu katika Yesu. In Jesus name. We say thank you. Father, asanti kwa huu muda na nafasi hii nzuri umetupa. Ni asanti kwa neno lako lililo nzuri. Hapo nje kuna mwana mpotevu anayejiuliza, nirudi vipi kwa baba yangu? Mpe nguvu, mfunike na neema yako ili aweze kukurudia na umtengeneze, umfanye kiumbe kipya kinachoweza kukufurahisha. Wewe ni Baba wetu na Baba wa wote. Tunakushukuru kwa hii shangilio pamoja kurudi katika ufalme wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Hallelujah. God bless you so much.